Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu Mahenge Online TV. Chaneli hii mara nyingi huwa hapa tupo kwa ajili ya kukumbushana, umeona, sisemi kwamba nawafundisha, yani tunakumbushana kama wanadamu. Unapopata nafasi ya kukumbusha wenzako, wewe kumbusha, usijali ni wangapi watakuelewa ama wangapi watakusikiliza, lakini wewe tekeleza wajibu wako wa kukumbusha. Sasa mimi leo nimekuja kwenu, nahitaji kuwakumbusha kuhusu wazazi, yani nitawazungumzia sana wazazi na walezi. Yani kama wewe ni mzazi ama mlezi, basi naomba ishi nayo. Naamini sisi wote ni wazazi, ni walezi. Haijalishi labda mtoto umemzaa wewe mwenyewe ama ni mtoto wa ndugu yako, lakini kwa sababu wewe tu uko katika jamii ya kulea familia yako, basi wewe ni mzazi ama ni mlezi. Na hii video inakuhusu. Sasa hapa nataka nizungumzie wale wazazi ama walezi wenye ukali mwingi. Manake kuna katika jamii zetu kuna wazazi wao ni wakali tu, jambo dogo ni mkali, anataka kupigana, bakora, yani ni mtu ambaye ni watu wenye panic. Na mimi naamini mnanielewa. Kuna wazazi wetu wenyewe maamuzi yao wanaona zikitokea vurugu ama fujo ndio tayari wameshaamua. Unaona, yani wanajiona kama ndio wako sahihi, kwa maana mtoto akikosea jambo dogo basi lazima apige, atukane, awe mkali pale, makelele makelele, anaona tayari ile ndio njia sahihi ya kufundisha. Wakati mwingine kweli kwamba watoto, kuna baadhi ya watoto hata ukiwabembeleza wakati mwingine hawabadiliki, lazima utumie nguvu za ziada kidogo, ndizo kama ukali, bakora, vitu kama hivyo. Hiyo wala sipingi, lakini kuna muda inabidi na wewe upime uone sasa, okay, mtoto wangu kwa muda huu anastahili kufanyiwa ukali, mtoto wangu kwa muda huu ama huyu kijana wangu anastahili kutumia njia gani. Sasa mimi sisemi kwamba usitumie ukali kama mtoto wako yuko kwa ajili, yani kama jamii yako ama familia yako yenyewe sio waelewa hivyo, ina maana mpaka utumie nguvu za ziada, labda kuwapiga, kuwatukana na nini, ndio watanyoka, endelea nayo. Lakini kama unaona angalau unaweza ukaongea lugha nzuri na ukakuelewa, basi jitahidi sana ujaribu kubalance. Kwenye ukali tumia ukali kidogo, na hata kwenye hasira basi, hata kwenye mambo ya upole tumia upole wako. Nazungumza haya ni kwa sababu wakati fulani ukali wetu sisi wazazi unapelekea tukose taarifa muhimu kutoka kwa wanafamilia zetu. Yaani ukali wetu unapelekea tukose taarifa muhimu. Nimezungumza tunakosa taarifa muhimu kivipi? Ni kwamba unapokuwa mkali sana nyumbani, familia inakuogopa, yani unaogopwa. Kuna familia fulani mzazi akifika, yani watoto wote hata kama walikuwa na furaha, watoto walikuwa na mambo yao fulani wanaongea ama walikuwa wanacheza, yani wanatawanyika, mji unaachiwa wewe. Nimeshaona baadhi ya hizo familia kwamba baba anaogopwa ama mama, yani ama wazazi wakirudi tu watoto wote wanafyata mkia, wanaenda wanajifungia huko. Sasa ile pia unawaharibu kisaikolojia, akili zao zinakuwa haziko sawa. Wakati mwingine ikienda sana, wale watoto wanaanza kuwachukia nyinyi wazazi, yani wanakuwa na zile chuki, yani ingawa hawawezi kuwaonyesha moja kwa moja, lakini unapokuwa mkali sana, mzazi unapokuwa mkali sana, watoto wanajenga chuki na wewe, yani hawakupendi kabisa, wanatamani either ufe ama usiwepo kabisa maeneo yao. Kama ni msaada tu waletee msaada, wewe uondoke zako. Unaona? Sasa ikifikia hatua kama hiyo, mzazi unaonekana tu ulete msaada na kwenda, ama hata ikiwezekana ufe, hiyo ni hatua mbaya sana. Mimi naamini kwamba hata sisi wengine tuliwahi kupitia hiyo mitihani ya baadhi ya wazazi wetu, walikuwa wakali, ingawa walitusaidia wakati fulani, yani ukali wao umesaidia. Sasa leo nahitaji kuwapatia kisa ambacho labda mtaelewa ninamaanisha nini katika hili. Kulikuwa na familia moja hivi, yani kuna mzee mmoja huko maeneo fulani, sitaki kutaja ni wapi. Huyu mzee bwana alikuwa ni mkali sana kwa kweli. Hata sisi majirani tulikuwa tunaona kabisa huyu mzee ni mkali. Yani jambo dogo lazima watoto watapigwa, watatukanwa. Yani jambo lile la kukala kudiscuss, yani watu wasiwe na hatia ya aina yoyote. Yani alikuwa ajui kwamba hii kesi ni ndogo, hii ni kubwa, yeye ni kupiga. Ingawa hakuna kesi kubwa, hakuna kesi ndogo, kesi ni kesi, lakini inabidi uchuje katika maamuzi yako. Kwa huyu mzee bwana alikuwa ni mkali sana, amepiga sana watoto wake sana. Sisi hata wazazi wengine Tulikwenda kusaidia kwa maana ya kuweka mazingira sawa, awalee watoto katika misingi fulani ya upendo, lakini mzee hajakubali, na hasa hata mke wake pia. Yaani kama walikutana mtu na mke wake, wao wote ni watu ambao wa vita vita. Sasa hii ikaja kuwaathiri watoto. Sasa pale kulikuwa na mtoto mmoja ambaye nadhani ni wa ndugu yake, alikuja kuishi pale. Sasa na yeye yule bwana, kwa sababu pale sio kwao, akawa amejengwa na ile hofu kubwa sana. Alikuwa na umri kama miaka 13, 12. Ni kijana kidogo, anajitambua kidogo. Ni wa darasa la, kama sio darasa la 5 yule, no, alikuwa darasa la 7, darasa la 7. Umeona eh? Sasa kuna siku moja yule mzee bwana alivamiwa. Unaona, alivamiwa na majambazi kwa sababu yeye alikuwa ni mzee ambaye kidogo ana pesa hapo mtaani. Alivamiwa majambazi, wakaja akamwibia pesa, unaona, wakawachukulia na masimu wakaondoka. Huyu mzee alikuwa na uwezo, na kweli siku hiyo alienda kuchukua pesa nyingi. Lakini hiko kisa chote mpaka anakuja kuibiwa, huyu kijana mkubwa alikuwa anajua kila kitu. Alikuwa anajuaje? Kuna siku moja alikuwa anatoka shule, huyo kijana anapita tu sehemu, kwa hiyo akawa amepita hiyo njia, akasikia mazungumzo. Kwanza akasikia jina la baba yake linatajwa. Yaani kuna jamaa kama wanne hivi wana discuss kuhusu babake. Oh, si mzee fulani, yani walitaja. Sasa wakati wana discuss wale jamaa, yule mtoto baada ya kusikia anavyosema mwenyewe, anavyohadithia kwamba akarudi akajificha kidogo kuendelea kusikia nini kinachoendelea hapa. Kweli wale jamaa wakawa wana discuss kwa sababu bwana, sisi huyu mzee ni mtu mwenye pesa, lakini inabidi tumvamie mida saa mbili mbili, maana yake anarudi kutoka kazini pale, nyinyi mkienda tu ingieni tu mtajeni jina lake, yaani nyinyi msiulize, mkifika pale nyinyi onyeshe kama ni bunduki na nini. Yaani yule mzee ana pesa, mimi na uhakika kuna siku moja tulikwenda kujenga kwale kwake, ni katika pita, yaani akawa anatoa siri yule jamaa katika pita pita zake. Inawezekana huyu jamaa aliwahi kufanya kazi kwa huyo mzee ya ufundi wa ujenzi. Sasa katika ile jenga jenga wakashuhudia sehemu kuna fungu la pesa kubwa sana, mzee amelificha. Ile bahati mbaya, unajua unapokuwa fundi wa muda mrefu sehemu fulani, labda huyu mwenye nyumba anajisahau. Sasa naona alijisahau huyu mzee, huyu bwana akaona zile pesa. Sasa akaona ashirikiane na majambazi waje wazichukue zile pesa. Kweli bwana. Sasa wakati anatoa ule mchongo pale ama anawapa maelekezo wale wenzake, yule mtoto akasikiliza akaondoka. Inavyoelezwa yule mtoto kwamba alikuwa anaumia sana, yani alikuwa anaumia sana, yani aliumia sana kwa kile ambacho amekisikia. Lakini akawa anaogopa kufikisha ujumbe kwa baba yake, kufikisha ujumbe kwa mama yake, kwa sababu wale wazee hawataki kusikia jambo lolote, ni wakali kweli kweli. Ndio maana narudia tena kusema kwamba yani hapa huyu mtoto alijawa na chuki, labda alijawa na hofu kuona kwamba nikisema itakuwaje, vitu kama hivyo. Basi siku zikawa zimeenda kama wiki mbili tatu anavyodai kwamba na watu wazee wa kazi wakaingia pale kwa yule mzee. Mida hiyo saa mbili mbili kweli watu wamekuja na bunduki zao pale, vuta nikuvute, vuta nikuvute. Mwisho wa siku kweli bwana yule mzee alionyesha pesa. Pesa zimekwenda, lakini baadhi ya simu, kama wanavyojua majambazi wanapokwenda sehemu wanachukua vitu muhimu wanaondoka navyo. Sasa baada ya kuondoka, mtoto anajua kabisa kwamba huu ujambazi umefanyika katika kile kikao cha siku ile, ndio sasa leo ndio yani wamekuja kutekeleza. Unaona, kile kikao chao kimekuja kutekeleza maazimio ambao wamepanga siku ile. Anataka kumwambia baba yake, lakini anashindwa. Kweli mzee pale analia na nini. Mwisho wa siku akaita polisi, yani wakaenda polisi, kituo cha polisi kutoa maelezo. Polisi wakaja kuja kuangalia mazingira yako vipi. Lakini sasa kwa bahati nzuri ni kwamba wakati polisi wamekuja pale, wapelelezi wanaanza maelezo, ilikuwaje ilikuwaje. Yule mtoto bwana akajitoa muhanga, yani akajitoa mhanga, akasema mimi liwalo na liwe, kwa sababu naona polisi ni watu wema, acha mimi nieleze ukweli. Ikabidi aeleze tu ule ukweli, bwana wazee wangu, najua tumevamiwa, lakini naomba na mimi nieleze kidogo kwa sababu ya hawa ambao wamekuja kuvamia hapa, ukweli wote mimi naujua. Sasa unajua polisi wakati wanataka kufanya upelelezi wake, wakiona kuna loophole ya kupata ushahidi yani, ama kutekeleza kile ambacho watakifanya, lazima wakuite waanze kuhoji vizuri. Basi ikabidi waanze kuhoji yule mtoto vizuri, umejuaje? Hebu tueleze. Maanake walishtuka wakajua da yule mtoto amehusika kwa namna moja ama nyingine. Basi mtoto naye ikabidi aeleze ukweli, bwana, mimi kuna siku moja ilikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo akaeleza ile siku ambako alipokutana na wale mabwana wana discuss kuhusu kwao pale.
Sasa akaulizwa, je, huyo kijana ama hao vijana ukiwaona kwa sura utawakumbuka? Akasema yule mtoto akasema sio kuwakumbuka, mimi namjua mmoja wapo ni kijana wa mtaani, yani ni mtaani, ni rafiki yake na baba, ni fundi, ameshakuja kufanya kazi fulani hapa. Akaeleza. Sasa mzee akakumbuka, anajua yule mzee mtoto aliyemleta pale kwa ajili ya ufundi ni nani. Basi ikawa tu kama nyumba ya tatu hapo jirani yao. Kweli polisi wakaenda pale, na bahati nzuri yule kijana wakamkuta, wakamkamata, toa maelezo, yani bana, mtoto akanyosha maelezo, yani yule kijana akatoa maelezo, akanyosha maelezo, unaona. Mwisho wa siku bwana akaanza kuonyesha, akapigia simu wale wenzake, mmoja baada ya mwingine, wakakamatwa wale wote. Baadhi ya pesa zilikamatwa. Sasa tusizungumzie baadhi ya pesa ama ni vipi, ni kwamba tokea pale yule mzee, kwa sababu hata polisi waliuliza yule kijana, wewe kwa nini ukusema siku zote hizo ulikaa kimya, ukuwahi kusema kama hao jamaa walikuwa na nia ovu na nyumbani kwenu? Yule kijana akaeleza, bwana, kusema kweli bwana, huyu mzee wetu ni mkali sana. Yaani mzee ambaye hataki majadiliano na watoto, hana mapenzi na sisi, akija yeye ni ukali ukali, jambo dogo ni hivi. Kwa hiyo akajaribu kueleza sifa za mzee wake kwa ujasiri. Mwisho siku wale mapolisi wakamueleza mzee, bwana, kusema kweli ulichokifanya sio jambo jema na nini. Kwa hiyo tokea siku hiyo mzee akawa na mapenzi na vijana wake kabisa, yani alibadilika. Akaja kugundua, akaja kuona kwamba kumbe hata watoto unapowapa nafasi wakati fulani wa kuambie mambo fulani, yani na wewe unaweza kwanza utapona. Kuna baadhi ya mambo unaweza ukapona, kuna majeraha fulani yanaweza yakapona, kuna vitu kama hivyo, unaona. Hiyo ni hatari. Light kama yule mtoto angekuwa na mapenzi ama mzazi angekuwa na mapenzi na huyo kijana tukia mara ya kwanza, ama angekuwa anasikiliza familia yake, maanake hizi taarifa zingemfikia mapema sana. Lakini kwa sababu ya ule ukali wake, unaona taarifa zimekuja too late, ingawa alinusuru baadhi ya vitu vyake. Sasa hapa kuna sehemu ya kuna jambo la kujifunza ndugu zangu, yani tuwe wakali lakini tusiwe wakali wa kupitiliza. Tusiwe yani watu ambao mtu ukifika nyumbani wewe baba ama mama, familia yote inatetemeka, familia yote inafanya kama kulikuwa na jambo linafanyika kwa furaha, yani ukija wewe furaha yote inakatika. Hii si sawa. Jaribu kubalance mambo, cheza nao, furahi nao, furahi na familia yako kwa kiwango, yani usiwape nafasi mpaka wakaja kukudharau, lakini pia usionyeshe ukali mpaka wakakuogopa. Kwa hiyo jaribu kuweka mambo katika usawa ili mradi maisha yakae sawa. Naamini nyinyi ndugu zangu ni waelewa na ni wasikivu, mmenisikia na mtanielewa. Niwatakie wakati mwema, Mungu awatangulie. Asante sana.